Unaosha na 2500.
Moderator, usitoe akina Mwakio.
Unatishia nani wewe na mwenyewe venye unateseka kondoi? Wacha nirudishe Mwakio na Rafumuri hapa. Mbona mnawaangusha? Si mmekuwa huko mkikunywa chai?
Msituangushe yake. Wacha nikwambie Jennifer.
Si mmekuwa mkikunywa chai?
Moderator, msiangushe
Kunyweni.
Hana ana feel insecure na wewe.
Mwakio.
Ati anakuita sijui nini nini. Yes, alichukua bwana ya Cheryl, alichukua boyfriend ya Cheryl Gabriel.
Mwakio, tuma rose.
Anakuja kutupigia kelele kama nani?
Tuma rose moja.
Mwakio si ndio huyo anaongea hapa.
Anakuja kutupigia kelele kama nani?
Tuko aje hapa? Tuko juu kweli?
Ati ajuza nimesikia, ati nimesikia na wewe nimekunyang'anya wanaume wangapi?
Kanyaga venye inafaa Jennifer.
Nataka leo muniambie leo. Nimechoka.
Jennifer, na uanike kila kitu kenye Steve amekwambia.
Ni wanaume wangapi nimekunyang'anya? Uliambia na Mbenda nilikunyang'anya, Junior amesema na mdomo yake.
Niko juu, hebu mtu anijibu kama niko juu.
Nyakwara ulimwambia nimekunyang'anya wanaume wangapi? Wapi?
Uko juu ya bridge umbwa wewe,
Wangapi?
Hajakwambia,
Wapi?
nyamaza.
nilimwambia, amekwambia unanyang'anyanga na kwa wanaume wewe.
Ah, we kabati wewe naye unataka kushare na mimi wezi.
Si usiniingilie pia mimi. Si hata comment section
Jennifer, usiingililie
Umenichokesha kwa hii app.
wanasemanga hapa kila siku.
Nyakwar, usiingililie Nyakwar.
Umenichokesha kwa hii app. Nimechoka.
We usiniwekelee pia wewe.
Funguka, funguka.
Nimechoka kwa hii app bwana.
We.
I am tired.
Funguka.
Mi kwanza vita zenyu mimi siko, hamfai kuniweka hata kabisa.
Hakuna mtu amekuingiza.
No, uko ndani.
Mi naweza kukutetea tu upande wa kuanguka.
Hakuna, we mwenyewe pia ulininyonga nyonga, si ati haupo.
Na bado
Ulininyonga.
na nikakuja
Yuko sana.
Ulikuwa mmoja wa watu wenye walininyonga shingo mpaka sasa inauma na shingo yangu haikai vizuri.
na nikakwambia nitakunyorosha.
Hebu nipandishe tena.
Hata ulikuwa na bahati. Jennifer, nilikupiga tu vizuri,
Shingo yangu inauma na shangaa nilikuwa kumbe mlikuwa mnaniua.
na sijakataa, si nilisema
Kwani mtu anaongea na akaunti yangu kwa nini?
Hata mmefanya vizuri kunileta kwa TikTok.
kuwa mlevi nilikupiga, sijakataa. Si nilikupiga piga. Si ulinichosha, ningefanya nini? Mbele ya watu unalia, unataka kujiua mbele ya dirisha. Nilikufinya, nilikupiga na nilikubali mbele ya watu nilikupiga. Na kenye nilileta nikakupiga ilikuwa nini? Sijui ya kunisumbua mbele ya watu hadi nalia kama mtoto. Ukishalewa unasumbua, mimi na nilikupiga. Juu mimi sikulewa sana, alafu nalala chini, unataka nani akubebe? Ai, mimi nani nilikupiga hadi ukaingia kwa gari.
Huyo alikuwa bwana yangu, mlininyang'anya, alinitoma matako.
Alafu nikakuachia katakundu kwa chini.
Simon, si alikuwa hapa, nikakuja akanitoma.
Ulikuwa huo uvangi hata suruali, kata kundu mimi niliona wapi na uvangi godha.
Na si ndivyo umesikia
Ana pendo
Basa.
vizuri huko.
najivunia mtu amenikula matako, sasa unanyonya bora ya mavi.
Katakundu niliwacha kwa barabara.
So mimi ndo naniambia juu mimi ndo niliona kata kundu yako.
Nilikuwa natombwa, mimi ndio nilitombwa.
Anna is just desperate. Anna is just desperate weird woman.
Jofri unabo kama mamako, mimi ndio nilitombwa.
Anna, ukianza kurokota rokota machokora at your age, hata mtoto hajafika mpaka 5 years, ufunze watoto wafike 6 years kama kina Jennifer, you have a long way to go.
Ngoja tupa chai Geoffrey, please. Geoffrey tupa chai.
A very long way to go. You are just a desperate bitch. Correct yourself. Jishikanishe mkutano, ujite mkutano. We bwana, hiyo kuma yako hiyo, sura mbaya. Usiniletee upuzi mimi wewe maumbwa hii.
Hebu nikuulize aje Jennifer? Jennifer nikuulize aje?
Na huo bwanako hata una aibu, bwanako ananitetea kila mahali, anakuambia wachana na Jennifer, it's enough, it's enough. Usikia aibu. You don't even feel ashamed of yourself. Unanifungulia live na bwanako uko huko ananitetea. Furthermore amesema tu malaya juu ameona wa kila mtu ana watch, anaona kila mtu ana nini na yeye. Stupid. Chokorai. Ndio maana Captain Samiru kutukana kila siku, hata nimeelewa kwa nini. You have a very big problem in your head.
Na zimesikia Steve akisema mmetoka naye mbali hadi huyu akabeba.
Jennifer sipendagi kupeana advice, lakini leo naambia Hannah Benta, penda mtoto wako na ujipende kwa sababu hii imeenda.
Huyu anakuja kunitukana, anafikiria mimi nimejua Steve leo. Anakuja kuniwekea chai ya 20K people, anafikiria mimi nimejua Steve saa hii. Anafikiria mimi nimejua Steve saa hii. Mimi Steve nimepia mpaka malaya. Ametoka Utawala Tombe. Huyu Peter Kioi akiwepo. Peter Kioi ni witness. Wakati alikuwa anaambia bibi yake msamaha. Kuiva ya Kilimani. Nimempea demu Utawala Katomba. Kesho yake wakaamua kushikwa. Waniambia nini wewe mbore ya Steve Nice wewe? Kumanina wewe. Mwanamke mjinga. Huyu Steve, huyu Peter Kioi anajua Steve vizuri. Anamjua vizuri sana. Very nice. Ati umenikalia ati kwa live ati unaniita ati oh sijui nini ati mimi ni malaya ati nilikuwa natoa suruali. Nilikwambia nimeolewa na nani? Mimi nikikunywa pombe as long as niko peke yangu mimi naweza tarusha mguu iende ianguke huko. Unaniambia nini? Naweza hadi toa hiyo katakuru niweke kwa kichwa. Kwani tumeenda kufanya nini? Tumeenda kunywa Don Julio. Watu wajibambe. Kwani tumeenda kwa na kama hutaki kubeba hiyo malaya yako, kaa peke yako. Endaga kwa klabu peke yako if you don't want to be disappointed by Steve. Kama hutaki Steve akudisappoint, Kama utaki Steve akudisappoint, wacha kufuatafuata Steve kwa maklabu.
Nataka kuirudia. Jennifer nyamaza, nataka kuirudia kama nataka Rafmuli nyamaza, nataka kurudia kama Steve Nice amejoin. Nimesema na siogopi kuisema tena. Nimesema tafadhali Hannah Benta, kama unajipenda, jipende wewe na mtoto wako, kwa sababu hii imeenda.
Ah, kwa hapa juu. Ah, kwa hapa juu, karibu sana.
We, muniache wewe.
We pita na wewe, gojea gojea mazishi yako.
Kwa hapo juu.
Thank you. We ni mwenda zako.
Sawa tu. Ala, siku hizi tunaishiana mambo ya mazishi. Haya, tuanze kuchanga basi. Haya, ako hapa sasa, jukwaa ni
Jonasi
Hebu acha
hili.
amejoin.
nikwambie, mimi there is one thing, one let me tell you, these people I can never even give a fuck about.
Jonasi, Jonas relax. Jonasi relax.
Zidadi akina Kioi, you cannot advise me for shit. You are just
Wacha nikwambie
Lakini
puppets on this
Steve.
unajua sasa
platform.
If you could consider the friendship,
Jonasi tulia.
wewe hatuna shida na
ngoja, Rafmuli,
Toa maoni
wewe.
ngoja.
yako na watu wengi hapa
Rafmuli, hebu
Ndio nakwambia uzuri
wanawashinda. Muli, out of
mute Rafmuli.
sasa, mi short
15,000, you are probably
Mute
haiziongea
the least person to
Rafmuli and Nyakwar.
mbele yangu.
talk.
Acha tusikie.
Mumute kidogo.
The fuck?
Mimi sija kuanza. Ya, sawa.
Mute Rafmuli, Rafmuli mute
Endelea.
Ai.
kidogo.
Haya.
Nani Steve?
Wewe Jennifer, nikuulize nini no.
Ngoja kidogo. If you could consider this, uko na namba yangu na ungenipigia simu before you came on live, muniite malaya kwa live. Na wewe mwenyewe hujainituomba.
No, Jennifer nikuulize. No, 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 wacha nikuulize.
You could do that.
Okay, let me ask you. The reason why Hana amefungua live yake, cause hata nimembembeleza sifungue akakataa. Ulikuwa kwa live yako. Kwa nini wewe ulienda live yako? Ukiwa live yako ukasema hivi
Nilienda live yangu lini? I was not on live.
record, kuna recording ukikuwa live yako yenye alikuwa anakuchezesha iko kwa live yako umerekodiwa
Akisema ikisema je recording? Ikisema
imesema ati the reason why tulitoka kwa hiyo klabu ni because Steve alinikuja kwa masikio akaniambia tutoke hapa tuache Hana. Hata Steve hakuwa anataka kwenda na Hana.
nilisema na nikasema leo kwa ilikuwa haikuwa live yangu, ilikuwa live ya Kiki.
Okay, so no, there is a recording.
Ilikuwa live ya Kiki, nikasema ulikuja, ngoja, ulikuja kwa masikio yangu mwenyewe ukaniambia Steve ana jam juu tuna juu ya mimi na wewe kudance. True or false?
Yes, and which is true. She was getting, she was, yeah, 100%.
True or false?
I agree with you with that. Hiyo now sio kitu yenye umesema ni kusema ati the reason why ati tulitoka hiyo club because ati nilikuwa nataka, sikuwa nataka kwenda na Hana, nilikuwa nataka kwenda na watu wengine.
Wewe mwenyewe ndo ulichange klabu ukasema tuende na ukatuacha, na Ana akasema Steve amejam.
Jennifer, we left that club. Jenny, tuliachwa hapo, tulitoka hiyo club kwa nini?
Ana mwenyewe akasema Steve amemwacha, tukupigie simu umejamu na yeye.
Ah, Nyakwal, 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 Nyakwal ulikuwa
Sikuulize si yako hapo, mbona nidanganye wewe? Mbona nidanganye?
Bwana Steve, unaona hiyo siku tukitoka kwa bar.
tulitoka hiyo club kwa nini?
Unaona
Mpaka ukarusha mkono hivyo ukasema toka ni came alone. Ni nini wewe Steve, wewe unajifanya hapa? You think because niko peke yangu mimi mtanipiga vita? Nitapigana mpaka nikufe.
No, niko na wewe Jennifer, niko na wewe. Mimi ni lawyer yako kutoka mwanzo mpaka mwisho.
Ati juu mko ati wewe ati juu uko na bibi yako ati atakusupport, mimi niko peke yangu mtanipiga vita.
Sasa mimi, do you think mimi
Siwezi.
Jennifer nyamaza nikwambie.
Jennifer, do you think
Jennifer,
Mimi
mimi naweza I need somebody to
Jennifer na Steve Nice.
ndio lawyer.
fight my battles, Jennifer?
Jennifer, Rafmuli, kuna kitu nataka kusema.
Kwani wewe unijui?
I want to put one
Mimi natumia
Yes, you
statement clear.
pita
cannot stand on your own.
I want to put one statement clear.
umepandisha akina Kioi wa nini wafanye nini na mapina za matakataka sasa?
Wewe Steve Nice, the fact that ulikuwa unaenda kuhang out na mwanamke mwingine na bibi yako yuko, you are just a Jonasi. You are just a Jonasi. Na ni ukweli umeniambia nitakufa. Yes, nakufa, si wote tuko kwa hiyo njia.
bibi yake alikuwa Peter, tulikuwa wote.
Wewe Steve Nice, wewe tu ni malaya Pro Max.
So, mimi nataka facts.
Wacha nikwambie. Wacha nikwambie Steve.
Endelea eh. Nataka facts.
You made this to go this far. If it was not for you, kwanza wewe mwenyewe kunita kwa hiyo klabu, hata singekuja. I even regret the hard my fuck nilikuwa nafanya, nilikuwa naenda wapi? Mi hata ningeka hata sijui mbona you nyinyi ni wanafiki. Sijui hata nilikuwa napeleka miguu zangu wapi. Wewe mwenyewe ningekaa hata ningejua hizi ndio vitu zenye utakuja kuniletea Steve.
Jennifer, let me tell you, I'll tell you, you are not special. You ain't shit. Wacha nikwambie, Jennifer, you are not
Ah,
Ningekaa hadi kwa nyumba.
nothing. Sasa wewe ni nani?
you're not a man.
Ningekaa kwa nyumba.
You think you cause unaweza imbia mtu 5 million, you think we give a fuck about you wewe umbwa wewe,
Si mwanaume bwana.
Ningekaa kwa nyumba
pia wewe.
No, you are not a man.
Steve, ningekaa kwa nyumba, ningekaa kwa nyumba.
Ai.
I couldn't be
Love Muri, I'm not a
Wewe
facing all this.
man.
mwanamke.
Na wewe
I could not be facing all this.
You are not. Wewe ni mwanamke.
Singekuwa napitia hizi vitu zote.
Unagonganisha watu kwa nini?
Singekuwa
Wewe ni mwanamke.
napitia hizi vitu zote kama ningekaa kwa nyumba.
Si nimepewa nini saa hizi? Nimepewa evidence saa hizi ukiwa unamuita.
Hata jana Jennifer, Rafmuli, wacha nikwambie, hata jana
Wacha kuforwardia nani ichezwe.
Yeah, nimekuwa evidence sahi sasa nilikuwa nafikiria uje Jennifer.
Hana alikuwa
Huyu ni mwanamke.
Muli, si unyamaze. Like you have an opinion on everything.
Rafmuli,
So just shut the
No, no, you cannot.
wakati jana
Mimi huwezi nyamazisha.
fuck up.
Huwezi
Rafmuli, Raf Zidadi,
Like you think you like wewe
nyamazisha mimi mbwa hii shoga.
Zidadi,
Hakuna shoga anaweza nyamazisha.
unateseka.
Zidadi,
Uzuri
Hakuna shoga anaweza
Zidadi.
mimi shoga niko na pesa na wewe
nyamazisha.
Haya, piganeni alafu niwaambie
ni straight na maskini.
Hauna
ukweli.
Utakufa wewe Muli, umegoja kuletwa na cargo.
pesa gani wewe nawe?
Tutakuchangia next.
Mimi huwezi changia, unaweza enda hata mbele yangu by the way, na unajua mimi ni Mkamba.
Yep. That's where you are coming. That is where you are. Bukamba, si uniroge.
Unaweza enda hata mbele yangu juu mimi ni Mkamba.
Unadhika. Sasa wewe enda peleka Kitui, mchukuane na mababu zenyu wote muniroge.
Unaweza enda mbele yangu juu mimi ni Mkamba bro. Unaweza enda mbele yangu bro.
Mkamba nini? Hebu jisikie na hiyo akili yako ya ujinga ati mimi ni Mkamba.
Unaweza enda mbele yangu. Usikuange utishia watu ati watakufa.
Ai, niroge umbwa hii motherfucking.
Umevinywa na Joffrey, umekuwa na tabia za Joffrey.
Sasa wewe ni nani unaniroga?
Unaambia watu watakufa, umeambia Peter Kioi, umeambia Peter Kioi atakufa, mimi unaniambia Tatwala Kago.
Niroge.
Bro, mimi ni Mkamba, unaweza mbele yangu hata mbele yangu bro.
Mimi ukinitusi na kutusi.
Mimi nakwambia wewe ni shoga.
Bro, I don't give a fuck about your nonsensical. Sawa, ni mimi ni shoga na wewe ni straight bro.
No, we ni shoga, I'm telling you. We ni shoga of course. Unazamishwa chini, gasia hii.
Na uko na evidence 19,000.
Wewe uone aibu, unaita mwanamke alafu unataka wagongane.
Acha ni mute, siwezi argue na mabroki broki.
You consider Jennifer being a friend.
Mabroki broki wacha waongee.
Nene broki broki wewe gasia uko na nini Kinuthia sijui Kimashia?
Mabroki broki na advice, mabroki broki na maadvice, wacha watu wa advice.
Nilikuambia isipokuwa tu ni hiyo kitu umejificha sijui kwa pilot. Mbwa hii ungekuwa uwe si pilot, hakuna mtu hata angekuolesha. Ni mwanamke unachoreshwa saba. Bro, hii vita yote unaona tunashia watu
Haya, Rafmuli tulia,
Uzuri, umesikia venye
wote.
Rafmuli,
umesema? Umesema nini?
Yeah, nimeona tunashia watu.
Rafmuli,
Hiyo ni ukweli.
Broki broki, tupe
Rafmuli tulia,
Hii ni ukweli bro, haina shida.
advice.
Isipokuwa ni umejificha hapa.
Rafmuli tulia,
Yeah, isipokuwa kujificha hapo kwa US, nothing.
Rafmuli tulia, tulia, Rafmuli tulia. The fact that Rafmuli tulia, the fact that muliita Jennifer alafu Jennifer akakuja and then right now mnakuja kumuonesha madharau, alafu wakati Ana alikuwa anabishana na Jennifer, ulikuwa hapo ukibishana ukianza kusema Jenny, Jenny.
Fuck the shit out of you.
I don't regret and I don't even find it bad kwa kunisaidia mimi, umenisaidia, lakini tuongee ukweli kama friends. Wewe Steve Nice unahitaji kudownload akili kutoka kwa Play Store. Hauna kabisa. You should be protecting your woman instead of protecting another woman. Wewe ni mpumbavu. Yes, umenisaidia, lakini wewe ni mjinga wa mwisho, kwa sababu ungekuwa una protect Hannah instead of Jennifer. Uko hapo Jenny, Jenny, Jenny. Kino wewe mbweha hii.
Na wacha nikwambie kitu. Problem ya watu wasenge kama hawa, wewe na kama umeenda Navy si ufunge kamera, tunajua uko Navy.
Andikeni andikeni gay times 100 gege twende Steve ni gay.
Wacha tupigane. Wacha tupigane kwanza kinyuka bwana.
Wacha tupewe advice na mabrokis.
Tulia tupigane.
Thank you.
Unaona unasemaje? Wacha nikwambie kitu. Hii story yote nakwambia ukweli. Jennifer unajua naye kuliko Ana. Mko mkidansi miaka yote hiyo. Haijaileta issue. Jennifer anakuwaga na kunywa every time.
Actually, hata nikwambie Ravmuri, the last time mimi na Steve tuligombana ilikuwa nani Rav Muri.
Unaelewa? Unaelewa? Hii kitu ndio inawapiganisha. Anasukuma mkundu. Na wewe ndio unamwambia kuorganize mpaka DJ. Yes.
The last time mimi Steve anapenda tu drama, acha tu nikwambie.
Yeah.
Steve just anapenda tu drama.
Si nikwambia ni kadem, ka girl.
Unaona the last time ilikuwa birthday yangu. Alikuja kuambia watu kwa Twitter ati mimi nimeacha tikuma yangu imejichora kwa towel. Do you remember hiyo kesi kwa Big Daddy?
Exactly.
Do you remember?
Yeah. Yeah.
Sahii ni kitu ingine mnaniletea.
I remember.
We haven't done you nothing, you guys.
Na wewe
Munakumbuka Steve
Niko na swali.
unashaa watu.
ukinisulubisha ukisema nilikuja hadi kutoa nguo kwa nyumba yako?
Jennifer, niko na swali kwa Steve. Niko na swali kwa Steve kama bro to bro. Steve, ni kwa nini kwa kila event yenye una attend ama kwa kila mahali ambayo unaenda kukutana na TikTokers wenzako ama marafiki wako, kwa nini kunatokeanga drama? Kwa nini unaletanga drama everywhere, whether in the US or in Kenya?
Wewe King, wewe, no, wewe Peter.
Where? Why? Why? You are a drama queen.
Peter, hebu mute. Aya, sawa Peter, wacha nikurespond.
You are a drama queen wewe. Kwa nini unakuanga hivyo?
Peter,
Nuno akida mutiti naku.
Zidadi dakika moja. Peter, let me tell you.
Ah, chukua.
You guys, like, wacha nikwambie kama kuna mtu mimi sikuwengi na drama ni mimi. This whole thing yenye ili happen, do you know mimi nilikuwa na watch, nilikuwa nawaangalia hivi. Jennifer, you know the truth. Stop lying. Jennifer, mi nilikuwa navuta shisha. Hold on. Ukikisiana huko kwa ndio kimasa kukujue. Nilikuwa.
Ati ndio Kimasa afanye nini?
Was I even venye no, tulia aya.
Wacha nikwambie, before the whole saga nilikwambia I have nothing to do with Kimasa.
Aha.
Did I tell you that? Before the whole saga.
You did. Yes. So you went to do whatever you did.
Na nikakwambia aje?
Was I there hata mkienda kupigana?
Nikakwambia na wait.
Hata nilikata kuongea na King Master huko huko because of you. Njoo unajua Steve ukirudi US right now leo before saa 8 ikifika hivyo, ukishafika hivi Steve, you be another person. Mimi Steve nakujua, si ati sikujui.
Wacha kwanza nifike US. Natoka leo. Hiyo chai nitawaletea sasa. Yeah, okay.
You be another person. You be another person.
Yeah, you just wait. I'm in somebody's house. Yes.
You see, si nimekuambia?
Unichokore nikiwa US ndio utaona.
Ah, nimekuambia.
Yes.
You be another.
Na mimi unanijua.
That's why I avoided King Master with all the energy I could. Juu si kutaka uanze kufungua live ukishaona watu 5000 wanakuwatch. Unajua Jeriba King Master alimshika sijui wapi.
Si story na viewers, wewe, wewe.
King Master alifanya. King Master alifanya.
Jennifer, me I don't give a fuck about viewers kama wewe, nini wewe.
Mimi ndo nimekuambia.
Sawa.
That's what you do kwa live yako ukiona watu wanakuwatch. Unaanza kuwekelea mtu vitu hata ziko, kuwekelea mtu hata story hata ziko. Mimi I'm not into this kind of Steve. Ambia bibi yako na wewe
Uzuri wewe unakuja na mushene, mimi nakuletea
Well,
muniache.
evidence. So just wait and come, wait and see. Thank you.
one thing I think about Steve Nice, one, you are a clout chaser. You love running with people's names. Number two, you are so much like invested in TikTok dramas than anyone else. You like dramas and fighting everyone that you have met. Kwa sababu hata kwa kesi ya Queen A, hata kwa kesi ya Queen A, you started.
Meanwhile, you are here responding ukiwa klabu. Wewe unafanya nini? Kwa nini nikuulize? Let me ask you, what are you doing right now wewe? You are the perfect person.
Mimi I am a team master bro.
What are you the fuck are you doing?
I bring you what is on the table.
Team master fanya, oh, so what are you doing right now?
Wewe unanikuja kuniambia nini wewe? Steve Nice.
Ai, sasa mimi sitaki kuogopi wewe, mtu nimekulisha wewe.
And by the way, wacha nikwambie,
The fuck?
hata mimi nimekwambia I don't regret when you gifted me, when you send me money, I don't regret that and I appreciate. But wacha kuwa messy. You are messy as fuck. You are so messy. Every person that is meeting you, they end up in drama. They end up getting leakage. They end up getting their all their. Wewe na Captain Samir tofauti yenu ni location. Hamnanga tofauti. Wapumbavu wawili, nyinyi mnafaa kufungwa mahali moja, mtandikwe ng'ombe wewe.
We na wewe na wewe na Mkufi ni 6 feet.
Kwanza wewe nimekuambia wewe, wewe ni pundamilia wewe.
Sawa, yeah, na wewe na mimi nikwambie wewe na Mkufi, wewe na maiti ni 6 feet.
Wewe sijui
Wewe uko 6 feet up na yeye ako 6 feet down.
wewe ni ndege yenye inarukaruka kwa kila mti kwa kila.
Thank
Naomba
The other time you told
you.
microphone, naomba microphone, naomba microphone, naomba microphone.
me oh this and that. Kwenda huko, chukua microphone.
Naomba microphone. Naomba microphone. Naomba microphone Peter. Peter, naomba microphone. Guys, hapa.
We Peter, wacha nikwambie na wewe, mimi kama umeniambia hivyo, wacha nikwambie na mimi nikwambie hivi. Wewe na maiti, maiti iko 6 feet, wewe uko juu, but you are walking dead.
Kuna shida.
Thank you.
Hata hiyo nimeaccept, sawa?
Tunasema aje? Yaani hii tuende fact guys.
Thank you.
Kila mtu atakufa hii dunia. Sawa sawa. Kila mtu atakufa hii dunia. Na hiyo hata si kitu ya kushtua. Unaweza kuwa umetoka hapo tu uanguke kidogo ufe. Hiyo si kitu hata kusema. We all will die one day. Unaelewa? Tuende na facts. Steve, mimi thank God. Hakuna shoga nisaidia hapa hii dunia. Kwa hivyo kitandika Peter, yeye anakuonea huruma kwa sababu ushamsaidia. I've never wanted your help. I don't want it today or tomorrow. But the fact will remain this. Hizi drama zote ya Jennifer na Anabenta niona zileta katikati. Mpende msipende. Na hii ni kawaida ya mashoga. Maanake ni wanawake. Hii drama yote mkija mkifikiria vizuri ni huyu, ni wewe unaizileta because wewe tumeletewa kuna recording. I wish kama ninge au kani kutumia usicheze. Hawakimuita kimwambia tuko mahali fulani, hata niko hapo kwa DJ na akamwambia nataka nani, nataka Umeru. Akaenda akamweleza sura ya Jennifer.
Muli manze, sasa hizo ni vitu si wacha nikuchezeshe.
Jennifer, fungua microphone. Yes, iko na evidence tumepewa.
Sasa evidence hiyo zani like we don't care bro.
Yeah, just yeah, Jennifer, fungua microphone.
Hizo ni vitu like my
Wamenitumia kwa WhatsApp saa hizi. Yeah, stop that bullshit.
yo.
Unataka kujipendekeza kwa Anabenta? Unataka kujipendekeza kwa Anabenta? Kwa nini usitake your responsibility useme yenyewe niliblanda hapa, sitaki kugonganisha watu?
Wacha nikwambie Rafmuri, shida ya Steve, he cares about me and he cares about Anabenta, but tuko hii mambo yote angeimaliza tu, angenipigia simu aniambie Jennifer, hapa na hapa na hapa na hapa na hapa hapa na hapa, kuliko mwende mkanifungulia live.
Seriously. Yes. Kabisa.
Wewe mwenyewe tunaniita mpaka malaya, ni kama ushai hadi lala na mimi wewe Steve. Wewe mwenyewe unaniita hadi malaya kwa live yako. Ni kama ushai hata nitomba ama kuniona mpaka matiti. Last time I remember the last time my birthday ulikuwa hata kulala na mimi, nikakataa. You want us to sleep with me during my birthday.
Funguka.
Nikakataa. Na hata Peter Kioi alikuwa hapo.
Yo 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 yo.
Kwenda huko. Mimi unaniambia nini wewe? Nikakuitia demu kutoka Utawala. Huo demu hakuja kalala na wewe. Juu mimi nikwambia mimi siwezi lala na wewe, wewe ni rafiki yangu. Wewe ni I bro zone you.
Ala ala ala.
Sasa hata usimamisha basi.
Si umuite hapa kama anadanganya.
Si nilikuitia demu kutoka Utawala wewe.
Ai, Jennifer,
Huo demu akakuja kwa klabu. Akakuja mkakaa na yeye kwa Kilimani 3 days. Wewe unaniambia nini Steve wewe?
nitumie namba yake nimpigie.
Wewe ni mtu wa kuniita malaya Steve, wewe ni mtu wa kuniita malaya.
Nitumie namba ya demu, Jennifer. Nitumie namba ya demu tumpigie sasa hivi. Nitumie, nitampigie sasa hivi mko hapa live. Haki ya Mungu, leta mziki wangu huku mimi.
Wacha nisimame.
Guys, tukaleta nataka nito mziki wangu.
Acha nisimame na kutumia screenshot zote venye tulikuwa tunaongea na yeye mpaka akiniambia Steve alienda Mombasa, alienda, alikuwa anaenda klabu, anaenda kukiss na wazungu, anamwacha hapo.
Simamo nitumie, tumpigie. Zote.
Huo dem tumekuwa tukichati na yeye akiniambia na muulizanga mko poa na Steve, mko pamoja? Ananiambia Steve, imagine anamwachanga mpaka anaenda kukisi na wazungu kama ako hapo. Wacha nifike kwa nyumba niache kuongea vitu zingine mtoto wangu akiwa hapa.
Sawa sawa. Hii story yote akitaka kuizima angeizima, but huyu jamaa anapenda kuthrive hizi vitu, which is good. We get entertained by this bullshit. Yeah? Tunapenda kweli kweli. Kwanza mimi napenda kweli kweli, yani sina maisha. Nataka hii ndio napenda zaidi. Nitakuchimba chimba Steve mpaka utashuka, utapanda mwenyewe. I'm telling you. Utapanda, mfungua live, mwangushe. Jennifer akifika kwa nyumba afungue hapo sasa. Mlituambia nguo za nani?
Steve Nice, Steve Nice, Steve Nice hata ile time alikuwa na Steve Nice hata ile time alikuwa na Cheryl, alikuwa na demu mwingine Mkamba pia.
Mlituambia nguo za nani ziko pale. Unaelewa? Ziko pale ndani. Leta evidence kabisa kabisa baba. Yaani leo kitaeleweka hapa. Yaani leo ni sikwega ni kuoru guys. Ni kubaya. Chai kikuja tunaikunywa. Yaani tunakunywa venye inatakikana. Kwanza leo cha soda tusikizana, lakini kwa hapo leo tutasikizana. Ni aje bro bro? Yaani leo tuko pamoja. Bora chai tukunywe.
Huyo mwanaume tu anapenda drama. Yaani Steve anapenda kukua kwa limelight. Yaani every day aongelelewe, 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 aongelelewe kila siku.
Yaani hakuna kulala. Yaani hakuna kulala my friend. Yaani mimi mpaka maadui zangu nimeungana nao kwa sababu hii chai. Twende nalo kabisa. Twende nalo kabisa.
Eti mimi nakataa kuongea na King Master, mnakuja kunganga hapa ati na huko ati mkuja ati munitukane. Mimi naweza fanya vile nataka kwa klabu hata nikitaka kuinua miguu juu. And nobody is controlling me.
Na ndio maana mimi najiaminigi haki ya Mungu. Sina squad, sijui ni pilot, sijui ni engineer, sijui unapelekaga rockets, sijui unafanya nini na kukanyaga vile nafaa. Yaani I don't care. I have zero respect to nobody in TikTok. I'm me and me alone. Yes. Tuseme ni ukweli. Huyu tumetumiwa nini? Evidence zake, hakimuita, hakimwambia chukua Bolt. Nikauliza Jennifer, hii nimeuliza hapa juu. Bolt ni nini? Niliambia kwa kule kwa kiki wakati tunachukulia Peter Kioi. Sikuwa najua Bolt ni nini. Mimi najua Bolt ni Usain Bolt ama hii Bolt ya kufunga kitanda. Nikaambiwa ni kama Uber. Eh? Ziko hapo kwa evidence. Nyinyi mnasema sijui oh, alijilazimisha alijileta. Na evidence iko hapa juu. Chukua microphone moja kwa moja Jennifer. Kipindi cha kwetu. Twende kazi. Hey. Hapa ni makende kwa makende, matiti kwa matiti, maku kwa maku. Hakuna kuogopa mtu, kipara kwa kipara. Kama ume nywele itabidi umepaka kiwi. I'm telling you ni kubaya. Tikwega, twende nalo. Hii kwani kesho. Austin naye pia ni nini? Austin ni vajo guys kwa hii mambo, hajui kitu. Na yeye ndo alipiga Jennifer pia. Nataka kusema. Kila mtu andika hapo chini wanafiki ndio sisi hapa.
Lakini sasa Steve anafikirianga yeye ni type ya Hana kweli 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 kweli.
Yaani simu za
Steve unafikirianga wewe ni type ya Hana. Unalalanga hivi unafikiria wewe sasa eh. Haya, ngoja hiyo account irudi zero. Hannah Benta after Steve Nice ni mimi na changa changa hapa Hannah Benta nikupeleke Maldives.
Leo Captain Samira atafunga macho.